Baada ya hali ya sintofahamu kuizonga sekta ya afya katika kaunti ya Mombasa kwa muda mrefu, wagonjwa sasa wanatarajia kupata afueni baada ya makubaliano kuafikiwa kati ya gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho na wawakilishi wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo. Aidha, mapema hii leo madaktari pamoja na wauguzi walidinda kurejea kazini licha ya viongozi wa miungano inayowawakilisha kutia saini mkataba wa matakwa yao ya kurejea kazini siku 3 zilizopita. Mweka hazina wa muungano wa madaktari Wambui Waithaka akitaja kuwa kugatuliwa kwa huduma za afya kama chanzo kikuu cha mitafaruku inayoshuhudiwa katika sekta hiyo.
The issue of resignation is a national problem. The rate of resignation as we speak in Kenya generally of doctors right now, it's our data is, we're collecting data, it's at 18 doctors per month. So the people who are suffering is the wananchi.
Wakati huo huo, wauguzi walioajiriwa chini ya mpango maalum katika kaunti ya Uasin Gishu wameendelea na mgomo wao kwa siku ya 6 mfululizo hii leo.
That they should turn those termination letters into P&P letters or other confirmation letters. We are not going to take anything short of that, and we want to make it very loud and clear, especially to our governor, who seems to be uncaring. And I'm using the word uncaring because actually these are the people who are serving his constituents, these are the people who are serving his voters or those who voted for him. He has actually neglected them.
Wauguzi hao wamesema kuwa wako tayari kwa majadiliano ambayo yatategua kitendawili cha mgomo huo katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.